Linapotokea jambo zuri na ambalo hukulitarajia, kila mtu ana namna yake ya kulipokea na kulifurahia. Na hawa ni wananchi wa kijiji cha Kipingu, kata Ruhuhu, ambao wameonyesha furaha zao kwa kujimwagia maji yanayotoka kwenye mtambo wa kuchimba kisima, ikiwa ni ishara ya mapokeo ya mradi wa maji ambao wamekuwa wakiulilia miaka yote, kwani wamekuwa wakitumia maji ya mto Ruhuhu ambayo si salama kwao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaogo. Mto Ruhuhu ni mto mkubwa sana na umehifadhi viumbe wakali wakiwemo mamba, hivyo wananchi kutokana na kutokuwa na chanzo kingine cha maji ya uhakika wamekuwa wakilazimika kutumia maji hayo, kitu ambacho kilipelekea kupoteza maisha ya watu na wengine kubakiwa na ulemavu, na huyu ni miongoni mwa waathirika hao.
Nilikuwa nimeenda kuosha utumbo kwa kweli. Katika kuja kuosha utumbo nimeosha nimemaliza. Natoka hivi naona bonge la kukichwa wa mamba. Kwa kweli nilivyoangalia tu ndo likapiga mtumbwi nikaangukia kwenye maji. Nilivyoanguka kwenye maji ikabidi liniparamie na njaa yake. Ikanipiga kwenye paja kubwa jino. Nilivyopata akili ya kushika tete na mtumbwi, lilivyovuta likavuta kwa nyama ya paja kubwa likaleta kwenye paja ndogo. Lilivyovuta mara ya pili tete likakatika. Bahati nzuri mtumbwi ule ukawa na kamba mbovu nao ukakatika, ila ndani ya kucha tatu zikawa zimetoka. Zilivyotoka nikapata akili ya kuparamia mtumbwi, likanivuta lile dude mpaka katikati. Lilivyonivuta katikati, likataka mguu huu liparamia kwenye mdomo ili nikose nguvu ya kushika mtumbwi. Nikasema Mungu nisaidie, huu mguu usije kwenye mdomo huu, kwenye mguu huku usije. Ikabidi kwa kweli Mungu akanisaidia, lakini hata hivyo ikawa bahati mbaya, nilivyoona ili linyama libishi, ikabidi linyonge mkia wake pale ndani ya maji, likakata mguu na nyama za paja kubwa zikatoka. Kwenda kupanda mi kwenye mtumbwi siwezi, damu zote zimeisha. Ikabidi Mungu akanipa nguvu kuogelea. Nikaogelea mguu mmoja na mkono mmoja huku nimeshika mtumbwi mpaka pembeni. Wakaja wananchi. Ndugu mbunge, kwa kusema hayo, mimi nakushukuru sana kwa kusikia hali yetu ya umaskini na jinsi mto au jinsi unavyotumaliza. Kwa kweli sasa mto ule utakuwa sumu ya watu kwenda kule, atakaye kwenda kule, atakayeliwa asikulaumu tena, atakaye enda kule atakuwa yeye ndo mkorofi aliyefuata wale wadudu.
Majanga hayo yaliyokuwa yakiwakumba wananchi hao yaliwafanya kupaza sauti zao za kulilia ukombozi wa serikali kupitia mbunge wao Joseph Kamonga pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan,
Watu wanaliwa na mamba, si wenyewe tunaliwa na mamba, akina mama tunaisha.
na sasa kilio chao kimesikika na changamoto imetatuliwa.
Kwa kilio chetu umekisikia Mama Samia, tunakushukuru sana Mama Samia kwa kusikiliza kilio chetu. Leo tunagaragara, tuna furaha ya kupata maji, tumepata, kwa sababu sisi akina mama ndo tulikuwa tunaliwa sana na mamba, na wanaopiga kula zaidi ni akina mama, ndo wapigaji kula. Mwanaume bila mimi kumsukumiza nenda kupiga kula, Mama Samia hawezi kupata kula wala mbunge. Mimi mwana mama ndo nafanya jitihada hizo kumshauri mume wangu, kumshauri na nyumba ya pili, ili Mama Samia apite. Na tunakuahidi miaka 5 mbele, mbunge wetu naye tunamwahidi miaka 5 mbele kwa kazi mnayoifanya, kwa kusikiliza kilio chetu cha sisi wanyonge. Kwa kweli Mama Samia tunafurahia sana. Vilio vya mamba sasa basi, atakayefuatilia mamba mtoni huyo atakuwa maiti machokozi.
Tulivyomlilia ndugu mbunge kusema kijiji cha Kipingu tunaishi na mamba, kweli tunashukuru Mungu, mbunge wetu ametuelewa na akatufanyia kazi hadi sasa hivi tuna faraja na mbunge kuchimbia kisima. Vilio vya mamba tena hatuendi na hatutapata, atakayeenda mtoni ni mkorofi kufuata mamba kusudi, tuna uhakika maji tutapata kwa Kamonga.
Kwa hiyo nilikuwa nashukuru, natoa pongezi kwa Mama Samia kwa yote uliotufanyia. Naomba usiishie hapo mama, na kilio chetu hakitoishia hapo, ila upande wa maji sirudii tena kulia. Najua nimelia mara nyingi sana, nimegaragara mara nyingi sana.
Karibu tatu zote kulia kwa ajili ya maji. Kuanzia saa hizi nasema asante mama, asante baba Kamonga, tunashukuru sana sana.
Kasika Ndembo ni kiongozi wa zoezi hilo la uchimbaji kisima, anasema.
Kazi iliyofanyika pale ni kazi ya kitaalamu sana. Alafu isitoshe ni kazi ambayo nimetumia gharama kubwa. Kwa hiyo kile kisima kama tutakipenda na tutakitunza, guarantee ya kuishi kile kisima ni miaka 100. Kwa sababu bomba tunazoweka ni plastiki, bomba plastiki haiozi hata siku moja. Ila sasa tutakijengea kile kisima, tutakifunika vizuri, ila usalama unahitajika. Yaani kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Maana anaweza akaja mtu usiku pale, umefunika ile plug pale juu, akaja akaigonga ile plug, akaingiza vitu mule ndani, akaja akarudishia ile plug. Siku ya kuja kufunga pampu, unashangaa kuingiza pampu baada ya kusimamia urefu wa kisima inasimama mita 5 au mita 9. Hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kuhusu ile kisima pale, lazima kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba sio wote wanaompenda mheshimiwa hapa. Kuna wengine hapo watamhujumu wakati kazi imeonekana na maji yameonekana. Afu baadaye tena unaambiwa kisima hakina maji. Inakuja kweli hiyo? Kwa hiyo hiyo ndo kitu cha msingi, kwa sababu hapa watu wengine kweli hawapendi. Na watu walishaongea pale juzi, maji hayaishi, tukaambia maji huaga hayaishi. Haya maji ni utaisha wewe, sio maji. Hii kisima kama tuna uwezo wa kuoperate hiki miaka 100 hadi vizazi vijazo wakatumia hapa.
Hawa ni baadhi tu ya wananchi wa kitongoji cha Pantoni, wana raha, wana furaha ya kupata maji. Yaani kwao wanaona kama ni ndoto, ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea Kipingu. Niombe Mheshimiwa mbunge, maji haya ni mengi sana mheshimiwa, ni mengi, yanaweza yakafika hata Ngerenge, huenda mpaka sekondari yakafika haya maji. Kikubwa niombe, niko chini ya miguu yako mheshimiwa mbunge, niko chini ya miguu yako. Ili mradi huu uwe mkubwa, niombe mheshimiwa mbunge tujenge tenki kule juu.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akiwa sambamba na katibu wa Chama cha Mapinduzi Gervas Ndaki wamefika na kuangalia maendeleo ya mradi, lakini cha kushangaza wananchi walipoliona gari la mbunge walikusanyika ghafla huku wakimshangilia.
Changamoto ambazo zilikuwa kubwa mlizokuwa mnanipa mnaimba kwenye nyimbo, ya kwanza maji mliimba zaidi maji kuliko hata sekondari, maji mliimba zaidi. Lakini hata mimi mwenyewe nimeshuhudia madhara yakitokea hapa. Ninaye rafiki yangu huyu hapa, huyu sitaki kumkumbusha, huyu ndugu yangu huyu sitaki kumkumbusha, hadi mwanaye akashindwa kuendelea na masomo mwaka mzima akakaa nyumbani.
Mama Samia amefanya kazi yake kubwa, tunatakiwa tumpongeze na tusifikirie amefanya kwa bahati mbaya. Amefanya akiwa anaelewa yeye ni mwanamke na wanaoteseka kusomba maji ni wanawake. Lakini mheshimiwa mbunge, nawe tukupongeze, wewe ndio unayeibua shida za watu. Mimi niwaambie kitu kimoja, kuna wabunge wengine anasubiri halmashauri ikae, lakini mheshimiwa Kamonga amefanya ziara vijiji vyote. Alikuwa anakwenda kila kijiji, ameenda kwenye baadhi ya vitongoji, anasikiliza shida, anabeba. Shida ya maji si mlimweleza alipokuja huko? Akabeba, amepeleka huko. Leo tunaona watu wanachimba maji hapa.
Zoezi hili la uchimbaji visima kwa ukanda wa tarafa ya Masasi ambako asilimia kubwa wananchi wake hutumia maji ya mto, na mpaka sasa serikali tayari imekwisha chimba visima vitatu vikiwa katika hatua ya ukamilishwaji, na sasa ni zamu ya wananchi wa Ruhuhu.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.